Yo, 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 what's up Tanzania, karibu sana mtazamaji wa Elly Media. This is Elly Media. Si kazi yetu waga ni ile ile ku unlock zile info zote kali ambazo zinakuwa zikifanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. I think you already know what it is, man. Sisi kazi yetu ni kufanya hivyo. Kwa hiyo kama ni mgeni, bonyeza maandishi yameandikwa subscribe hapo chini, tukiwa tunachia kazi kali kama hizo na kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzitazama. Hivi mtazamaji wangu, mara yako ya mwisho wewe kuweza kuishi fake life ilikuwa ni lini? Mimi naamini wewe huwezi kuishi fake life hata siku moja. Yaani ni mtu ambaye unaishi real kabisa. Sasa imekuwa ni kazi ngumu kwa mastaa wengi hapa Bongo kuweza kuunlock maisha yao au kuweza kutokea maisha yao halisi katika mitandao ya kijamii. Yaani watu wengi wamekuwa ni watu wa kufake life, na baadaye nitakuwekea mifano ya watu ambao waliweza kufake life alafu baadaye wakaja wakaumbuliwa na mitandao ya kijamii. Maana kile kitu kinatokea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, inabidi tuwe makini sana na simu zetu, tuwe makini na laptop zetu, tuwe makini na kila kitu, kwa sababu kila kitu sasa hivi kiko katika digital platform. Yani muda wowote unaweza kukuta mambo yako sasa hivi yako hadharani. Eh bana, karibu sana. Sasa leo nataka nikushirikishe story ya mrembo ambaye anafahamika kama Nana. Kama wewe ni mfuatiliaji wa video nyingi tofauti tofauti hapa ambazo zimeweza kufanya poa kabisa ndani na nje mipaka ya Bongo Tanzania, utakuwa umeona sura ya Nana kwenye hizo video, mfano video ya Mbosso ambayo inafahamika kama Hodari na video ya Rayvanny ambayo inafahamika kama I Love You. Ni moja kati ya video ambazo mrembo ambaye anafahamika kama Nana aliweza kuuza sura. Halikadhalika baada ya kuwa ametokea kwenye video ya I Love You ya Rayvanny, kutokana kwamba ilitokea coincidence fulani, Rayvanny ameachana na Fahyvanny alafu akaonekana yuko karibu sana na Nana, na watu wengi wakaanza kudai kwamba Nana yuko katika mahusiano na msanii wa kizazi kipya ambaye anafahamika kama Rayvanny, lakini zimeenda zimerudi, zimeenda zimerudi hadi wadau wameshindwa kuelewa ni kitu gani kinakuwa kikiendelea kati ya Nana pamoja na Rayvanny. Pamoja na yule ambaye anafahamika kama Fahyvanny aliweza kuunlock na kusema sasa hivi Nana ana ujauzito. Sasa Nana mwenyewe akaja akapinga kabisa akasema ana ujauzito ndio dhara, lakini kitu bado hakijawekwa wazi kwamba Nana ndo mtu ambaye amemuondoa Fahyvanny katika ile nafasi au bado. Lakini this time around Nana ameamua kushare maisha yake halisi na watu katika mitandao ya kijamii, ambapo ameweza kushare picha kama unavyoona ni maisha fulani hivi, kama maisha fulani ya kijijini. Akaweza kuposti hiyo picha, na alivyoposti hiyo picha kama unavyoiona mtazamaji wangu, aliandika maneno ambayo yanasomeka hivi: we are still starting a new year with my dog, alafu akaweka love. Yani kama unavyoona maisha fulani hivi, alafu na kimbwa hapo pembeni, anasema kwamba ndo anaanza maisha mapya. Ibana, Watanzania hawajaona kama ni tatizo kwenda yeye kuweka comment katika comment section, lakini nilichokubali Watanzania wengi wamekuwa wapole kidogo, hawajaweza kufanya mambo yao kama tunavyowafahamu Watanzania. Mtu ambaye anafahamika kama Selcube 5 kasema imependeza hiyo, you are smooth Nana. Mtu ambaye anafahamika kama Kambabi TZ kasema wapi huko. Mtu ambaye anafahamika kama Obina akasema wish a year of blessing 2029. Da, huyu mtu katisha kweli. Mtu ambaye anafahamika kama Kelef Suleiman akasema love, kaweka emoji za love. Mtu ambaye anafahamika kama Official Loverman akasema jamani wapi hiyo Nana, mbona kama Tinas kasema hapo bado hujapendeza. Wabongo wakipenda hata ukienda ili neno sitaweza kusoma kutokana na kwamba halina maadili ya Kitanzania. Na watu wengi wameweza kuweka emoji za fire kuweza kuonesha kwamba kitu ambacho amekifanya ni kitu kikubwa. Ameweza kutuonesha maisha yake halisi au anavyokuwa nyumbani, the way ambavyo life yake lilivyo, yeye akatuonesha kwamba ndo maisha yake. Sasa isifike wakati wa Tanzania tukaendelea kufake life, kutokana kwamba tunakumbuka kuna madam mmoja hapa Tanzania aliweza kufake kwamba amenunua nyumba, lakini mwisho wa siku akaja akaumbuliwa baada ya ile nyumba kuwa ameshindwa kulipa kodi ya umeme na maji, wakawa wamemfukuza kwenye ile nyumba, na ikaonekana kwamba mastaa wengi wa Bongo wanaishi fake life. Kwa hiyo ni muda mwingine sasa umefika wa Tanzania kuanza kuishi real life katika mitandao ya kijamii. Yaani tusiwe watu wa kuposti mafanikio tu. Inabidi ufike muda tu posti vitu real na tuposti pale ambapo tupo tunatafuta, sio unaposti tu mafanikio kuweza kuinspire watu wengine. Karibu sana katika channel yetu, usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Boom shaka.